Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimependekeza bima ya afya ifunganishwe na NSSF pamoja na PSSF. Hatua hiyo inafuatia ukaguzi uliofanywa na CAG kubaini hasara ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kuongezeka kutoka shilingi bilioni 104 mwaka 2020 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi bilioni 205 mwaka 2021 kwenda 2022. ACT Wazalendo imependekeza mifuko ya hifadhi ya jamii iwe na fao la matibabu ambapo asilimia 20 ya mchango ya wanachama itawasilishwa NHIF kila mwezi na makusanyo yake yatakuwa shilingi bilioni 530 kwa mwaka. Uchunguzi wa CAG kwa mwaka 2021-2022 umebaini kadi ya bima za afya 21,000 zilitumika kupata huduma na shilingi bilioni 1.78 bila kuchangia chochote. Pia wategemezi 10,472 wasio na sifa walisababisha ongezeko la madai ya shilingi bilioni 15.17. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimependekeza bima ya afya ifunganishwe na NSSF na PSSF. Hatua hiyo inafuatia ukaguzi uliofanywa na CAG kubaini hasara mifuko wa taifa wa bima afya NHIF imeongezeka kutoka shilingi bilioni 404 mwaka 2020 2021 hadi kufikia bilioni 205 mwaka 2021 2022. Na taarifa kutoka huko Singida, mgomo wa wafanyakazi wa SGR wasimamisha ujenzi Itigi kwa siku 4. Baadhi ya wafanyakazi wa mradi huo kituo cha Itigi Route 2 Camp inadai waligoma kufanya kazi kuanzia Aprili 6 mwaka 2023 hadi Aprili 9 mwaka 2023 wakidai kulipwa maslahi duni na kutolipwa kwa wakati hasa upande wa wazawa. Aprili 9 mwaka 2023 uongozi wa kampuni ya Yap Megs unaosimamia eneo hilo unakubaliana na kutawatimizia mahitaji kuanzia Aprili 20 mwaka 2023 ndipo watarejea kazini. Alipotafutwa mkurugenzi wa kitengo cha uhusiano wa shirika la reli Tanzania TLC Jamila Mbaruku kuhusu swala hilo, amesema muhusika kueleza hilo ni mkandarasi Yapi Megs. Taarifa kutoka huko Singida, mgomo wa wafanyakazi wa SGR wasimamisha ujenzi Itigi kwa siku 4. Baadhi ya wafanyakazi wa mradi huo kituo cha Itigi Route 2 Camp inadaiwa waligoma kufanya kazi kuanzia Aprili 6 mwaka 2023 hadi Aprili 9 mwaka 2023 wakidai kulipwa maslahi duni na kutolipwa kwa wakati hasa upande wa wazawa. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, hatimaye makamu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema tutazungumza na Raila Odinga hadi amtambue kuwa Ruto ni rais wa Kenya. Naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ametoa masharti hayo kwa kiongozi wa Azimio la Umoja Kenya Raila Odinga na kusisitiza anatakiwa akili hadharani kuwa anamtambua William Ruto kuwa ndiye rais wa Kenya. Makamu wa rais ameendelea kusema kuwa unazungumzaje na mtu ambaye hatambui utawala wako? Yeye nani hapa Kenya? Ni raia wa kawaida, lakini kama ana mahitaji yake binafsi aje tuzungumze, hajachaguliwa na mtu yoyote. Raila Odinga alitangaza kusitisha maandamano ya kupinga gharama za maisha kupanda aliyoanza wiki mbili zilizopita ili kuzungumza na serikali ya Rais Ruto, lakini amesisitiza kurejesha maandamano ikiwa hakutakuwa na mazungumzo kati yake na serikali. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye makamu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema hatutazungumza na Raila Odinga hadi amtambue kuwa Ruto ni rais wa Kenya. Naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ametoa masharti hayo kwa kiongozi wa Azimio la Umoja ya Kenya Raila Odinga na kusisitiza anatakiwa akili hadharani kuwa anamtambua William Ruto kuwa ndiye rais wa Kenya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.